Usiku wa Septemba 7 umekuwa ni usiku wa kihistoria kubwa sana kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu kwanza ni usiku ambao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni siku ambayo ndiyo alikuwa anatimiza miaka miwili tangu washambuliwe na watu wasiojulikana kwa risasi na kupelekea kuelekea nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Lakini usiku pia wa Septemba 7 umekuwa ni usiku wa kihistoria kwenye maisha ya muziki kwa wanamuziki wawili kutokea nchini Tanzania. Wa kwanza akiwa ni mwanamuziki Nguza Viking maarufu kama Babu Seya, ambaye Jumamosi ya Septemba 7 mwaka 2019 yeye aliamua kufunga ndoa na Bi Densderia Haule, na ndoa hiyo ilifungwa katika kanisa Katoliki la Sinza. Bi Densderia Haule, kumbuka, ni katibu tawala wa wilaya Muheza pale mkoani Tanga. Lakini pia ukiachilia na stori hizo ambazo zimefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusu harusi ya mwanamuziki mkongwe Nguza Viking maarufu kama Babu Seya, iko harusi pia ambayo inasemekana imetikisa vichwa vya watu, harusi ya mwanamuziki Rajab Konde Boy Harmonize kutokea nchini Tanzania. Yako maswali mengi sana ambayo yametikisa vichwa vya wanamuziki, lakini pia vichwa vya mashabiki wa Harmonize, lakini pia vichwa vya wapenzi wa muziki kutokea pale WCB. Fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha una like, kushare pamoja na kucomment pale ambako unahisi kunahitajika kuweka maneno yako ya busara juu ya story hii ambayo ninakudropishia hapa kwenye online TV yetu. Harmonize Konde Boy inasemekana siku ya jana, yani Septemba 7 kuamkia Septemba 8, amefunga ndoa yeye pamoja na mpenzi wake wa zamani Sara pale jijini Dar es Salaam. Stories zimekuwa nyingi sana, kwani harusi hiyo au ndoa hiyo ambayo imefungwa na Harmonize, ndani yake kama kumekuwa na usiri mkubwa sana ambao umepelekea mpaka Harmonize mwenyewe kutoposti chochote kwenye Instagram page yake, maswali ambayo yameleta mkanganyiko sana kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki wa WCB kwa ujumla. Nikufahamishe juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na lebo yake ambayo imemlea toka akiwa hafahamiki kama Harmonize kwa Afrika, lakini pia kwa dunia nzima kwa ujumla. Kama unakumbuka vizuri, moja ya mameneja pale WCB, na hapa namzungumzia Salama SK, kwenye moja ya interview ambazo alifanya pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Brock 89 alizungumza Harmonize aliwahi kuandikia uongozi wa WCB juu ya yeye kuondoka pale WCB kwa amani kabisa, na uongozi ukawa hauna kinyongo baina yake, na kilikuwa kinasubiriwa kikao cha mwisho baina ya kupata hatima ya Harmonize kuendelea kuwepo pale WCB.
Kwamba.
Lakini yakawepo maswali mengi sana, viko vitu vingi ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya bila kushirikisha uongozi wake. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amehudhuria kwenye matukio mengi sana ambayo tumekuwa tukiona uongozi wake haupo. Kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji pale Clouds Media Group, alikuwa ni mtu wa kwanza kufika katika eneo hilo kutoka kwenye lebo yake ya WCB. Lakini pia kwenye msiba wa aliyekuwa mkurugenzi wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi, pia Harmonize alionekana kuwa mbele sana, tofauti na wasanii wengine na uongozi mzima wa WCB. Lakini kama unakumbuka vizuri pia Harmonize juzi alifanya kitu kikubwa sana kwenye maisha ya muziki wa mkongwe wa muziki Q Chillah, anakuja na kitu kinaitwa Return of Chilla, kitu ambacho Harmonize alikifanya pia akiwa mbele, na ikaonekana kama uongozi wa WCB umemuweka mbele, kwani alitoa zawadi ya gari na akasema yeye pamoja na uongozi wake wamejichanga changa kuhakikisha wanampatia usafiri huo Q Chillah, kwa sababu ni mtu ambaye kawa sehemu ya Harmonize kumuinspire kufika hapo. Kupitia kwenye Instagram page ya Harmonize, siku mbili zimepita, aliposti cover ambayo inasomeka hivi: Dance African Wizkid, Yemi Alade, Harmonize, Headcard MC, ndani ikiwa imeambatanishwa na maneno yanayosema da next emoji ya mtu ambaye anatembea, go get your ticket, aka hashtag Dance Africa. Ilikuwa ni posti ambayo Harmonize aliposti siku mbili zilizopita, kwa maana ya siku ya tarehe 5 mwezi wa 9. Mpaka jana Septemba 7 hakuna chochote ambacho Harmonize ameposti kwenye Instagram page yake, hata tukio la ndoa yake ambayo kaifunga siku ya jana yeye pamoja na mpenzi wake Sara hakuliposti kwenye Instagram page yake, kama ambavyo tumekuwa tukiona Harmonize matukio yote ambayo yeye hufanya hupost kwenye Instagram Peji yake. Vivyo hivyo kwa wasanii kutoka pale lebo ya WCB wakiongozwa na CEO wa WCB Diamond Platnumz, naye tulitegemea pengine angeposti kuonyesha kushow love au kumpongeza Harmonize kwa swala zito ambalo kalifanya, kwa ibada ambayo kaifanya, kwa maana ya ndoa ambayo Harmonize ameifanya. Diamond Platnumz pia ameposti kwenye Instagram page yake ngoma yake ambayo ni remix amefanya na msanii kutoka pale nchini Congo Innoss'B, ambayo inakwenda kwa jina la Yope, na kuambatanisha na maneno yanayosema hivi: "Thank you for the measure love my beautiful people, have seen you all," aka hashtag Yope challenge video clip, I'm gonna start posting them soon, aka hashtag Yope remix by, akamtag official Innoss'B, lakini pia akatag Diamond Platnumz, full video link in my bio. Hiki ndicho Diamond Platnumz ameposti kwenye Instagram page yake, ngoma yake ambayo ameshirikishwa na mwanamuziki kutokea pale nchini Kongo. Lakini vivyo hivyo pia kwa mwanamuziki kutokea nchini Tanzania ambaye yuko chini ya lebo ya WCB Mbosso Khan, naye pia tulitarajia kumwona akiposti pengine picha ya kumpongeza Harmonize kwenye swala zima ambalo amelifanya la kuamua kufunga ndoa yeye pamoja na mchumba wake na mpenzi wake wa zamani Sala. Mbosso pia ameposti video clip ya DJ ambaye alikuwa anapiga nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Shilingi na kuambatanisha maneno yanayosomeka hivi: "Umeua sana mwana," akamtag DJ_BegaTZ, ukiacha akili yako ya pombe una nafasi kubwa sana mzee. Haya wadau, mnampa maksi ngapi kwenye kumix? Aka hashtag shilingi. Mwanamuziki mwingine pia kutokea lebo ya WCB Queen Darleen, naye tulitarajia kumwona akiposti pengine picha ya kumpongeza Harmonize juu ya hiki ambacho amekifanya, lakini yeye kaposti pia video clip ya nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na mwanamuziki kutokea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuandika hivi: "Kwani sasa hivi saa ngapi? Full video link kwa bio zao da," akamtag Diamond Platnumz, akamtag pia official Innoss'B, alafu vi emoji fulani hivi. Hiki ndicho ambacho Queen Darleen pia ameshare kwenye Instagram page yake. Lakini pia mwanamuziki mwingine Rayvanny Vanny Boy kutokea pale WCB, naye tulitegemea kumuona akiposti pengine picha ya kumpongeza Harmonize juu ya hiki ambacho amekifanya, lakini tofauti imekuja kwa Rayvanny kuposti moja ya show ambazo amefanya na kuambatanisha na maneno yanayosema hivi: "Toka wimbo huu ulipotoka nilimuomba Mungu azidi kunipa maarifa na ubunifu ili nizidi kusonga mbele zaidi, kuacha tuzo na kazi nyingi ninazofanya na zikafanya vizuri, lakini tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2019 ni hatua nyingine katika muziki wangu. Nitakuwa naachia rasmi wimbo wangu, aka hashtag pepeta, hakuna kinachoshindikana, Mungu ni fundi, aka hashtag Vanny Boy to the world." Ndicho ambacho Vanny Boy pia ameposti kwenye Instagram page yake. Lakini pia official DJ wa Diamond Platnumz Romy Jons naye ameposti moja ya clip na kuambatanisha na bandiko lenye maneno yanayosomeka hivi: "Mpaka huu msiba ukiisha tutakuwa tumejionea mengi sana. Leo saa 3 kamili usiku Maisha Magic Bongo DStv channel namba 160, akatag Maisha Magic Bongo, akatag DStv Tanzania." Hiki ndicho Romy Jons pia naye ameposti. Tutegemea kumwona akiposti picha ya Harmonize kumpongeza. Maswali yamekuja kwa watu kwamba kwa nini lebo ya WCB haijaonekana kwenye harusi ya Harmonize? Pengine Harmonize kutangaza kujiondoa pale WCB, kuna ugomvi wowote ule ambao ukatengeneza na wanamuziki ambao wako chini ya lebo hiyo? Dropisha komenti yako hapo chini utuambie juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye lebo ya WCB baina ya Harmonize pamoja na lebo yake ambayo ameshatangaza kuondoka kwa muda mwingi sana sana, na ambacho kinasubiriwa ni maamuzi ya mwisho ya uongozi kumruhusu na kumpa go ahead kuendelea na maisha yake. Dropisha komenti yako hapo chini, usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Call me K0 pia kwenye Instagram page yangu, yani K_0TZ, ili uendelee kuwa sehemu ya fans katika hiki ambacho mimi nakifanya. Chao.